Lakini zile siku nazokuja mwenyewe sikuoni. Huyu fundi shahidi, kila siku nakuja namkuta pale, wakati mwingine nawasaidia kazi. Na wameshanizoea kinaona, naambia mama tuletee sisi udongo. Tena wengine hata wanijuagi mimi ni nani, wanajua tunakujaga tu kuna nini kuwasalimia. Naomba uhamie hapa. Huu mradi unatakiwa umeisha toka tarehe 30 mwezi wa 6. Alafu nataka niwaambie wote, mimi nimeshachoka kila siku kuzungumzia mradi wa Igumbilo. Yaani nimechoka. Tuna mambo mengi sana ya kufanya. Yaani kuu ina mambo mengi ya kufanya. Sio kazi yake kuja kukagua miradi hii. Kila siku tunakuja kukagua miradi hii. Ili liishe. Usimamie hapa kuhakikisha kwamba kazi zote hizo tofali leo 20,000 zije hapa. Sitaki kuambiwa hamna gari, hamna hiki, hamna hiki, tofali zije. Taa zifungwe na ujenzi uanze. Na huku kwengine huku bado mnaweza mkaendelea, hata mbao zingeshaanza kutengenezwa. Hizi sehemu ambazo tayari mmeshaanza kupiga lipo, hata mbao mngeshaanza kutengeneza. Skimu ingekuwa tayari mmeshaanza kuitengeneza. Kwa sababu katika hatua ambayo tulofikia kazi zote zinatakiwa zifanyike. Asije mmekaa mnasubiri tofali kufyatuliwa. Tofali mbona sifatuli? TANESCO umeme wanakata. Tofali mbona sifatuli? RUWASA maji hawaleti. Sasa kila siku tutakuwa tuna visingizio, visingizio, visingizio mpaka mwaka ugeuke, wakati hizi pesa zina deadline. Tena mnatakiwa mshukuru. Hiyo miaka ya nyuma uletewi hata shilingi na unaambiwa ukajenge madarasa, ukatengeneze madawati, mjenge vyumba vya maabara, hata shilingi haileti. Lakini serikali ya awamu ya sita inawaletea pesa cash. Hapa mletewa milioni 300 na arobaini na ngapi sijui. Lakini watu wanajivutavuta tu, yaani pesa ipo lakini namna ya kuitumia pia tunashindwa. Kwa sababu gani? Mbona vitu vya aibu? Yaani kuu leo ni mara ya mwisho kuja kukagua, ikija tena mnatukabidhi mradi, nawaambia. Yaani leo tumekuja kukagua na kuu ni mara yetu ya mwisho. Kila mtu atimize wajibu wake. Anayesimamia kutoka halmashauri asimamie, anayesimamia kutoka kwenye kata asimamie. Mambo ya visingizio visingizio mimi sitaki. Mimi nataka ili jengo likamilike. Yaani hapa kabla tarehe 30 nikute yale majengo yameshasimama. Leo naongea tarehe 21. Kabla tarehe 30 mwezi huu nikute jengo lile limesimama, lile limesimama na hili hapa limesimama kabla tarehe 30. Tumeelewana? Wewe engineer ndo msimamizi mkuu, nyinyi maengineer ndo mnaotuangusha. Kwa sababu nyinyi ndo mnasimamia haya majengo. Mkurugenzi, umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Changamoto zote, sijui masuala ya malipo na nini, nendeni mkafanyie kazi, watu walipwe pesa zao, process zifanyike, kazi ziende.